Baraka Alson Mpenja, kwema?
Kwema.
Umechoka?
Nimeloa.
Pole bwana. Hakuna shughuli,
Bye bye. Shughuli yake na wananchi imefikia hapa.
imeishia hapa.
Imeishia hapa. Ni story yenye mitazamo tofauti kwa watu. Na mimi naichukua katika mitazamo miwili mikubwa. Mtazamo wa kwanza, nimefurahi kwa sababu inadhihirisha kwamba Yanga ni kubwa, Tanzania ni kubwa, soka la Tanzania limepiga hatua mpaka klabu kubwa Afrika zinaangaza macho katika ligi ya Tanzania. Hawajaanza Pyramids, hata Al Ahly, klabu bora namba 1 Afrika, klabu bora ya karne, ilimchukua Luis Jose Miquissone Konde Boy ambaye amerejea Simba. RS Berkane ya Morocco wakamchukua mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, lakini walimchukua pia Tuisila Kisinda. Hata Msuva alienda Difaa Hassan El Jadida Morocco, na baadaye akaenda Wydad Casablanca. Inaonyesha kwamba tunakuwa na Mayele. Kwa taarifa ambazo zilikuwepo, kulikuwa na mvutano wa klabu nyingi zikitaka saini yake huko Uarabuni, huko kiacha Afrika, hata Qatar huko alikuwa na ofa, alisema mwenyewe. Hata Saudi Arabia pia kuna klabu ambazo zilikuwa zinamtazama, lakini Pyramids moja kati ya klabu tajiri kabisa kabisa barani Afrika, wana mzigo mrefu sana wale. Wamemchukua mwamba, wamemchukua King, wamemchukua MVP wa NBC Premier League, wamemchukua top scorer wa NBC Premier League, wamemchukua top scorer wa CAF Confederation Cup, wamemchukua mtu ambaye amewapa tabu wapinzani kuanzia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wamelamba dume. Kwa hiyo kwa mtazamo huo nimefurahi kwamba Pyramids wameangaza Tanzania, wamemchukua mchezaji kutoka ligi ya Tanzania, ingawa sio mzawa, ni mtu kutoka Congo DR, lakini alikuwa anacheza ligi ya Tanzania. Upande wa pili ni maumivu, nimeloa,
Pole sana.
nimempoteza rafiki yangu. Unajua Fiston alikuwa ni mshikaji wangu, ukiacha tu kazi, na alikuwa ananiita mwamba, na mimi nilikuwa namuita King, mfalme. Alikuwa anafanya kazi yake vizuri sana, na alikuwa akikutana na mimi katika mara chache ambazo tulikuwa tunakutana hivi ana kwa ana, akamwambia mwamba huyu hapa. Ni kitu alikuwa anakipenda kwa sababu kuna baadhi ya vitu alikuwa anafanya. Akamwambia mwamba huyu hapa, ukimuona tujue kazi unayo. Kwa akiwa amefunga pale anavyokimbia na zile dreads zake zile zinapepea hivi, afu mwamba huyu hapa, Fiston Kalala Mayele. Ukimnogesha nakwambia, leo ulitangaza vizuri, nimefurahi. Na kuna muda alikuwa ananiuliza, bwana, kesho nataka nipige goli au nifunge magoli hapo, utatangaza? Nikamwambia sipo. Bwana, ukiopo nafurahi. Kwa ni mtu ambaye tulikuwa tunawasiliana mara nyingi na tunapiga story nyingi. Ameondoka mtu ambaye alikuwa ni rafiki yangu, lakini ameondoka mchezaji bora ambaye tungetamani sisi kama Watanzania kuwa na mtu wa quality kama ya Fiston Mayele, kwa sababu the more unavyokuwa na wachezaji ambao ni top players, wale wachezaji wa kiwango bora cha juu kabisa, ndivyo ligi yake inakuwa ni bora kuanzia ushindani wa ndani, lakini pia katika mashindano ya kimataifa. Tunategemea kuona timu zetu ambazo zitashiriki CAF Champions League, Simba na Yanga, zifike mbali. Yanga walifika finali ya kombe la shirikisho, tungetamani pengine wafike mbali katika Champions League na sasa hivi hakuna kushuka tena, ukitoka huku umetoka. Kwa hiyo tungeona timu zetu zafika mbali. Unafikaje mbali? Ni kuwa na kikosi bora, kuwa na timu bora, kuwa na mchezaji bora mmoja mmoja. Na miongoni mwa wachezaji bora zaidi zaidi barani Afrika, Fiston Kalala Mayele yumo. Kwa tungetamani kuona Yanga wanaendelea kumretain, kuwa naye aweze kuwasaidia kufika mbali. Lakini mwenye kisu kikali
Anakula nyama.
anakula nyama. Pyramid maji marefu ukilinganisha na wananchi, jamaa Wana mzigo mrefu sana, na fuatilia wamemchukua kwa kiasi gani, utagundua kwamba pengine si pesa ambayo timu nyingi za Tanzania zinaweza zikahimili kutumia kumbakisha mtu. Na nilisema hata angebaki pengine Yanga angelazimika kumlipa pesa nyingi za kumbakisha kuanzia mshahara labda na signing fee. Sasa wakati mwingine unawaza upate pesa ili ununue wachezaji wengine au mbakishe umlipe pesa nyingi ambazo zina madhara yake pia. Utamfurahisha yeye, lakini wengine wanaweza wakanuna. Tunazijua roho za watu weusi bwana. Kama wanakula milioni 40 45 mshahara, mimi na milioni 8, afu natakiwa nimpe pasi ya ng'are mwakani apate 50, anafinya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha, lakini hiyo ndo business ya mpira. Of course kila laheri kwa Fiston Mayele na kwa wananchi wakubali kwamba mpira ni biashara kubwa, mwenye kisu kikali atakula nyama, na Pyramid wamekula nyama, amesajili moja kati ya top strikers ya Afrika.
Sawa, umezungumza hapo kuhusiana na ukaribu wako ambao ulikuwa uko naye.
Utasema si nalia, ni jicho basi, maana jicho unafikicha.
Haulii eh? Unafikisha tu jicho. Lina mchanga.
Unaweza ukawa unafikicha kumbe ndo unalia kiaina.
Mwamba wale kiutu uzima unaruhusiwa.
Mtu mzima ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Haina mbaya. Kuna jambo kwa hiyo limekukuta.
Limenikuta. Si kwamba nimelia, nimefikicha tu jicho.
Sawa. Sawa, hapo kwenye ambako limekukuta. Umezungumzia pia kuhusiana na ukaribu ambao ulikuwa nao na Fiston Kalala Mayele. Na si peke yake tu, huwa upo karibu na wachezaji wengi, wanafuatilia kazi yako ambayo unaifanya, wanapenda sana, na wengine huwa wananiambia bwana mfikishie salamu Mwamba Malila, mwambie hivi na hivi.
Wachezaji wengi kwa kweli.
Tuambie kwa kipindi ambacho Fiston Kalala Mayele alikuwepo hapa katika ligi ya NBC, ni mchezaji wa namna gani kwa vile ambavyo ulikuwa unamfahamu akiwa nje ya uwanja, lakini pia hata ndani ya uwanja?
Akiwa nje ya uwanja ni mtu muungwana. Fiston ni very humble guy. Ni mtu muungwana, mtu mwenye utii na unyenyekevu. Kwa watu waliokaa karibu au waliokutana naye, ni mtu ambaye ana act katika namna nzuri sana. Halafu ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Anaweza kuwa na madhaifu kama binadamu, lakini kila akipata nafasi anaenda kusali. Fiston ni Mkristo, ataenda kanisani na hata akizungumza kawaida, Mungu akipenda, umeona, nitafanya vizuri. Yaani ni mtu ambaye anamtanguliza Mungu katika mambo yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye humble na ni muungwana, lakini mtu wa family, ni mtu wa familia sana. Unajua, anampenda mkewe kwa kumuona kwa nje, maanake mambo ya ndani huwezi kujua. Mtu nje anaweza kaonesha mambo ni yente yente, mambo bam bam, kumbe ndani mambo yanaungua.
Ndani nyumba inaungua.
Lakini kwa mtazamo wa nje, akionekana na familia yake na mkewe, unaona kabisa ni mtu ambaye anajali familia yake. Lakini watoto wake wale anapeleka kucheza, muda mwingi anao, anawapigia video call akienda kwenye mechi, anaongea na binti zake. Ni mtu wa family. Mimi nilikuwa nafurahi sana the way ambavyo anatumia muda mwingi kukaa na familia yake na kuiexpose pia katika mitandao. Si kila mtu anaweza akaposti. Mwingine hataki kumposti mke wake kwa sababu anajua atazuia kina Malkia mzungu atasema wewe kama akikutongoza, je, ni kishaa, atamwambia wewe una familia.
Una familia bana, achana na mimi.
Kwa mtu mwingine anaweka kapuni.
Umenikumbusha kitu hapo.
Ukimwambia bwana una mke kama kakwambia nani, leta ushahidi. Kwa hiyo ni mtu wa family na ni mtu muungwana, mtu mwenye hofu ya Mungu, ni mtu rafiki, ni mtu ambaye anajali kuhusu wengine. Hata ukimtafuta kama anakufahamu ni mtu poa. Na hata akimaliza mechi mashabiki akipita, Mayele Mayele, picha kidogo, utamuona hata anachukua simu ya shabiki selfie. Kwa level aliyokuwa nayo na ustaa wake, ungemwona labda mtu ananata, hataki kukaa na watu, lakini hayuko hivyo. Kwa uwanjani, huo ni upande wa pili ambao unamfahamu kama mtu wa kawaida.
Kabla hujafika uwanjani, kama ambavyo wengine wanamfahamu kama mtu wa kawaida, uligusia kuhusiana na familia.
Ndio.
Tulishuhudia pia usiku wa tuzo.
Tena umenikumbusha. Umeona sasa?
Yes, mke wake ndo ambaye alikwenda kupokea tuzo, akatoa neno pale.
Na akaongea.
Kati Mayele alikuwa ameenda kuitumikia timu yake ya taifa, kwa kwenye majukumu huko. Kwa hiyo tuliona kwamba hiki ni kitu kikubwa sana. Unaona mtu kabisa anamwamini mke wake, anamwambia nenda, anajivunia na kumwamini zaidi.
Na sio anamwamini, anajivunia. Yes. Anajivunia na anamwamini mkewe na nafikiri anafurahia kwamba amemzalia watoto wazuri. Kwa hiyo Mwanamke ni baraka, mwanamke ni mama, mwanamke ni mlezi, mwanamke dua yake inafika mbali. Na wanawake ndo wanaomba sana. Na ndo maana hata kwenye maandiko mwanamke ni waombolezaji, ni waombaji. Umeona? Kwa hiyo ukipatana na mkeo umepatana na Mwenyezi Mungu, na akikuombea dua, mume wangu kafanikiwe, sisi familia yako, mkeo na watoto tumekaa hapa tunakuombea. Aha, mtu kushika magoti kama wa Marumo yule atashika tu. Pamoja na umaridadi, lakini yule bwana yule beki wao yule.
Wa Marumo gani tena? Alifanyaje?
Sasa kama mke ameomba dua Mayele afanikiwe, unafikiri ushike magoti kwa ukimbizi wa Mayele? Kwa hiyo ni mtu mzuri ambaye anatoa funzo kwa wanaume, hasa si wanaume ambao labda ni wajanja wajanja. Tutakuwa tujifunze. Anaweza kawa na bwana mambo fulani fulani. Unajua na sisi tuna shida zetu, lakini respect imetangulia mbele. Kwa hiyo ni mtu mzuri kwa kweli ambaye alikuwa na act vizuri akiwa nje ya majukumu yake ya kucheza boli.
Tunarudi sasa ndani ya uwanja kama wengine ambavyo wanamfahamu.
Ndani ya uwanja nafikiri no doubt ni top striker, ni top player, ni class kubwa, yani class A plus. A plus, wale waliosoma soma wanajua ukipata A plus. Kuna A plane na A plus. Yule ni top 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 striker. Na ndio maana ameenda Pyramids. Pyramids hawachukui mtu wa kuungaunga. Mvunja kuni hana mpango. Hiyo haiwezi kuwa Pyramid. Ukiona Pyramid wamemchukua mchezaji, Al Ahly wamemchukua mchezaji, Wydad wamemchukua, Raja wamemchukua, labda nataja hiyo miamba. Mamelodi Sundowns wamemchukua mchezaji kwenye ubora wake tu, Pisa Englebert Mazembe wamemchukua mchezaji, maanake huyo mchezaji wa daraja kubwa kabisa. Hawachukui ndondokela player. Mayele ni level ya mbali. Mayele ni raha kumtazama akicheza. Ball control imo, ball technical, ball balance, anatoa assist, anafunga, anakupa kila kitu. Ana mbio, ana nguvu, ana akili. Na ndio maana ukiwasikiliza wapinzani wa Yanga wale ambao watakuwa, juzi nimeona umemhoji Fetete. Fetete mimi ni namjua kama shabiki wa Simba, kaambia bora Mayele ameondoka.
Yeah, akasema bwana anatukera.
Alikuwa anatukera, na ni kweli. Mashabiki wengi wa Simba kwa mfano ukiwauliza kuhusu Mayele walikuwa hawana maneno, wanaishia tu, yule Mayele anatetema hamna kitu bwana, wakikaa pembeni, bwana yule angetuua yule, kwa sababu wanajua wana story naye mbaya. Kwa ni mtu mchezaji mzuri, mchezaji bora, mchezaji ambaye kila mtu anatamani kuwa naye, ana sifa zote ambazo ungeweza kumsifia. Toka ametoka AS Vita Club ya kwao, amekuja Yanga akafunga magoli 16, akarudia tena akafikisha magoli 17 msimu unaofuata, amekuwa MVP, mfungaji bora wa kombe la shirikisho Afrika. Na namba ya mshambuliaji inapimwa kwa magoli, lakini pia na ubora uwanjani, kwamba licha ya kufunga anaweza akasaidia timu kwa kiasi gani. Kwa ni mtu mwenye ubora wa kila kitu. So I'm happy kwamba tumeshuhudia mchezaji bora zaidi kuwahi kuongoza safu ya ushambuliaji ya timu ya NBC Premier League. Na akifeli Pyramid ikitokea, arudi bwana, tutafurahi kumuona.
Sawa, kuna namna yote ligi yetu ya ligi kuu ya NBC hapa itamisi Fiston Kalala Mayele.
Sio kuna namna, huo ndo ukweli. Ligi yetu imepoteza mchezaji mzuri. Ligi yetu imepoteza mtu ambaye kila mtu nje ya Tanzania alikuwa anatamani kuona akicheza kila weekend. Yaani unatamani ligi ichezwe weekend umuone Mayele, kwa sababu shangilia yake ndio ilikuwa maarufu nafikiri miaka misimu hii miwili kuliko yote. Sidhani kama kuna shangilia ya mchezaji yeyote ilikuwa pendwa kama ya Fiston. Watu wametetema msikitini, kukazuka mjadala mkubwa, wengine sio sawa, wengine ni sawa, lakini kila mtu anaona furaha yake. Watu wametetema kanisani, wachungaji, mashehe wametetema, watoto, akina mama, akina baba wametetema. Si umeelewa eh? Watu wametetema, sio kutetemeka, wametetema
Kuna kusema kuseweka
kwenye kumbi za starehe, bendi za muziki. Tumeona watu bungeni watu wametetemeka, wakuu wa nchi wametetemeka. Sio wametetemeka, wametetema.
Wametetema seka.
Tumeona namba mbili alitetema, aliagwa na namba 3.
Tetema.
Nikisema namba 2 manake Ni Dr. Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa anaagwa airport na waziri mkuu unajua mheshimiwa namba 2 ni Mwananchi.
Tetema.
Alafu namba 3 ni Simba Sports. Kwa
Utani wa jadi ukatawala.
lakini na yeye Mheshimiwa Majaliwa kuna muda alikuwa anasema kunyunyiza, yani kutetema na kunyunyiza.
Sako hiyo.
Na unajua mpira una nguvu. Kwa hiyo unapokuwa na mchezaji anayeburudisha na kuleta mjadala wa kitaifa na watu wanafurahi kama vile wakununa wananuna, akiondoka unakuwa umepoteza kitu. Fikiria ile pale haipo. Ni kitu kizuri kimepotea bwana. Nilikuwa nasoma comments hapa.
Kuna lipi? Aha.
Nimeona
Comment wapi?
kwenye mtandao tu watu wameumia na wamesikitika, ila wengine wamefurahi. Nyekundu wamefurahi.
Kulia wanasema kulia kupokezana.
Kulia ni kupokezana. Kulia kupokezana.
Kulia kupokezana.
Wamepokezana. Upande wa pili wamefurahi. Nimeona wamefurahi.
Sawa, alikuwa ni Baraka Adson Mpenja, ni senior commentator kutoka Azam Media Limited, lakini pia mkurugenzi mtendaji wa Mpenja TV pamoja na Mpenja Baba Shop. Tulikuwa tunazungumza naye hapa kuhusiana na Fiston Kalala Mayele aliyekuwa mshambuliaji wa Young Africans Sports Club kutambulishwa na Pyramids kutoka kule Misri kwamba ndio utakuwa mchezaji wao mpya.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.